Yes, bana, tunajua NBC Premier League imesimama kwa muda wa takriban wiki mbili kupisha michuano ya timu za taifa, na hiyo ni kutafuta tiketi za kwenda World Cup kule nchini Qatar mwaka 2022. Wakati ligi imesimama, tayari zimekwisha kuchezwa mechi tano na kila timu imetimiza idadi hiyo ya mechi. Nataka nikuletee takwimu za timu ambazo zimefanya vizuri katika mechi tano hizo. Hiyo inajumuisha timu zilizoshinda mechi nyingi, timu zenye clean sheet nyingi, alafu timu zenye points nyingi, lakini pia vinara wa mabao sambamba na timu zenye goal difference nzuri katika msimamo ule wa NBC Premier League. Tukianza na timu zenye goal difference nzuri, Dar es Salaam Young Africans wanaongoza wakiwa na goal difference ya 8, lakini nafasi ya pili inakamatwa na Polisi Tanzania ambao pia na wenyewe wana goal difference ya 3, sambamba na Simba Sports Club wao wenyewe pia wana goal difference ya 3. Dodoma Jiji Football Club wenyewe wana goal difference ya 2, lakini pia Biashara United kutokea kule mkoani Mara na wenyewe wana goal difference ya 2. Timu zilizoshinda mechi nyingi, Young Africans wanakamata nafasi ya kwanza wakiwa wameshinda mechi tano, mechi zote hawajatoka sare na wala hawajapokea kipigo chochote. Simba Sports Club nafasi ya pili wakishinda mechi tatu, lakini wakitoka sare katika michezo miwili. Polisi Tanzania wenyewe pia wakishinda michezo mitatu wakitoka sare mchezo mmoja pamoja na kupoteza mchezo mmoja, na ulikuwa ni dhidi ya Simba Sports Club. Dodoma Jiji na wenyewe wameshinda michezo mitatu wakitoka sare mchezo mmoja pamoja na kupoteza mchezo mmoja. Lakini timu ambazo zina clean sheet nyingi, yani hazijaruhusu mabao katika idara yake ya ulinzi, Simba Sports Club anaongoza katika michezo yote mitano, hajaruhusu goli, kwa hiyo ana clean sheet 5. Dar es Salaam Young Africans ye mwenyewe ana clean sheet 4, Polisi Tanzania akiwa na clean sheet 3, wakati Dodoma Jiji na mwenyewe akiwa na clean sheet 3 sambamba na Biashara United. Kunako msimamo sasa wa ligi kuu soka Tanzania bara, timu zenye points nyingi ni Dar es Salaam Young Africans ambao wamejikusanyia alama 15, wakati Simba Sports Club wamejikusanyia alama 11, Polisi Tanzania wana alama 10 sambamba na Dodoma Jiji FC na wenyewe pia wamejikusanyia alama 10 kibindoni, na hiyo ndo top 4 inavyosomeka katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Vinara wa mabao katika ligi kuu Vitalis Mayanga kutokea Dodoma Jiji ana idadi ya mabao 4, sambamba na Crispin Ngushi kutokea Mbeya Kwanza anayo pia mabao 4. Faisal Salum kutokea Dar es Salaam Young Africans ana idadi ya mabao 3, wakati MK14 Meddie Kagere kutokea Simba akiwa na idadi ya mabao 2, sambamba na Fiston Mayele Kalala kutokea Dar es Salaam Young Africans na mwenyewe pia akiwa ana idadi ya mabao 2. Hizi ni baadhi tu ya takwimu ambazo mimi nimeziweza kuzidadavua kiundani baada ya michezo mitano ya ligi kuu soka Tanzania bara. Hebu nipe comment yako kwa mechi hizi tano za awali, tunaweza kupata ule msimamo wa nani atakuwa bingwa, nani atashika nafasi ya pili, ya tatu na ya nne. Lakini pia unaweza ukasuggest ama unaweza kutizama wewe kwa jicho lako kwamba ni nani atashuka daraja katika ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu.
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.